Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetú TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Kwenye barabara ya Mwami mjini Uvira, mkoa wa Kivu Kusini, Jumatatu Novemba 27, chama cha Umoja wa Kitaifa na Himaya Huru DRC CUSIN, Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale kwa Kifaransa, kimefanya muhadhara wake. Muhadhara huo wa kampeni ulilenga kuhubiri umma siasa mpya na mfumo mpya wa kuleta mabadiliko ya nchi kwa manufaa ya raia. Mchoku Ilelo Guillaume, mmoja kati ya wanachama na mgombea ubunge kwa tarafa la Fizi, alielewesha wahudhuriaji maana ya rangi zilizo kwenye bendera yao. Kibwana Asende Pepe Seke wa Wachubwa alikuwa mwalimu aliyepewa nafasi ya kuelewesha watu kuhusu uchaguzi, haswa kazi kubwa za mbunge, naye huyo akiwa ni mgombea ubunge kwenye ngazi ya kitaifa kwa tiketi ya chama hicho tarafani Fizi.
Député hawezi jenga kilalo. Député hawezi peleka mtu ku hospitali mutunzwe tunzwe huku. Kazi za député ni kazi hizi tatu. Ya kwanza, député anaenda kuvoter budget. Kuvoter budget ya miaka 5 ni kufanya nini? Serikali inaleta milioni ya pesa kwa miaka 5. Sasa mtafanya nini? Banatia kuma ministère ya mabarabara. Tunasema kilomètres 7,000 zitatengenezwa za goudron na 2,000 zitatengenezwa za matope. Sasa wewe kazi yako ni kucontrôler budget, wewe député, sio kujengeana hivi, sio kubebeana maawali, amuone ni haya. Sasa yeye anaenda ku ministère anawaambia kwetu Uvira barabara inaharibika na Uvira ilishakuwa vile, muipatie kilomètres 20. Sasa kule ministère inashusha mtu, baenquêteurs banakuya fanya enquête hapa, kisha serikali ndio inatengenezaka, sio aseme uliisha pita ni bongo. Haitapita kufanya nini? Haitafanya nini? Alifanya nini?
Muhadhara kwenye majira ya saa 8 ulipoanza, ulianza na watu wachache. Taratibu walikuwa wakipita barabarani katika mitaa jirani, walisikia injili mpya, wakaanza kusogea taratibu taratibu. Wananchi waliosogea kusikiliza hotuba na muhadhara wa CUSIN walipata muda wa kuuliza maswali mbalimbali. Wengine baadhi yao wananchi hao wakajisajilisha kwa wanamemba wapya wa chama hicho cha CUSIN. Mkurugenzi mkuu wa baraza la wazee wa busara wa chama cha CUSIN na moja kati na waanzilishi wa chama Bwana Biatanga Justin Ate Ambate, akizungumza na waandishi wa habari baada ya muhadhara, alisema chama chao kinaunga mkono Rais Felix Tshisekedi. Kiongozi huyo anasema
Ni kwamba watu wa Uvira inabidi wajue kwamba chama hiki ni tofauti na vyama vingine. Chama hiki ni chama cha wazalendo. Na wazalendo, hata rais juzi alizungumza, Monsieur Antoine Felix Tshilombo alisema ni kwamba wazalendo wanatetea nchi yao, ni kwamba souveraineté, ndio maana sikia hii inaitwa Congrès pour l'Unité Souveraineté Nationale. Souveraineté ya nchi ni kitu ambacho iko sacré, hakiwezi kupana kwa mtu yoyote. Ninavyoona Uvira zamani watu walikuwa wanashikwa kwa sababu wako na chanjo kwa mikono, watu walikuwa wanakamatwa kwa sababu ni wazalendo. Sasa hivi Monsieur Antoine Tshilombo, le président de la République, alitoa accès kusema kwamba hawa ni wa autochtone na wako na droit ya kudefendre nchi yao. Watoto wa Uvira inabidi wajue kwamba chama hiki wakifika kwa mkono mmoja, kwa sababu ni chama chao. Chama cha Congrès pour l'Unité et la Souveraineté Nationale ni chama chao, ni chama cha wazalendo, ni chama cha wananchi, watoto wa Uvira. Tuliwaletea chama hiki siku nyingi, lakini walikuwa hawajawahi kupata pengine mafunzo mengi. Tuko na mafunzo ambayo inaitwa École Patriotique ya kuweza kuwafundisha jinsi ya kuweza kujicomporter même devant les députés. Ba député ni ba messager ba wenyewe wanatuma député ku parlement babasemee. Kwa hiyo bakirudi ambie mlienda miaka 5 mlitufanyia nini? C'est pourquoi tunasema hapana. Il y a aussi un changement kuweza kujua ni kwamba sisi tuliangalia kama vile vinavyotumika, tukaona hakuna kinachofanyia wananchi. Ukiangalia Uvira barabara ilivyoharibika ni miaka na miaka, tuko vile vile. Ukiangalia security ni vile vile. Ukifika watu ambao walidefendre Uvira sana, watoto wazalendo, watoto wa Kasenga kila siku wako barabara, Wararondo wako barabara kila siku hapa pale, na ndo watu waliweza kudefendre Uvira. Inabidi watoto wa Uvira wasimame, waseme hii ni nchi yao, waweze kutumikia nchi yao. Umaskini ni mwingi hapa. Nchi ya Kongo ni nchi tajiri sana, lakini inabidi waweze kujua kwamba wanatuma wa watu kule parliament ni kuweza kuwasemea ili waweze kupata makazi, ili waweze kukua security, ili waweze kubadilisha yale ambayo walikuwa wanafanya zamani. Hapa wanafanya pêche. Kwa nini watu wasioe? Kwa nini wasipewe maandishi, wasipewe mashine za kuweza kuwasaidia kuoa? Kwa nini wasipewe muda hata walimaji?
Waweze kusaidiwa na mashine za kuweza kulima ili tuweze kupata chakula Uvira. Barabara ikiwa nzuri, Ubembe itajaza chakula kila siku. Lakini vitu hivi vyote wanavikosa. Kwa nini wanavikosa na wakati wana wabunge? Au wabunge wana kazi gani? Wanawatetea kitu gani? Kwa hiyo watoto wa Uvira inabidi wajue kwamba wamepata chama kipya, wamepata chombo kipya ambacho kitawasaidia na kitaweza kutatua matatizo yao.
Nani rais mnampigia debe?
Sisi tunampigia Felix Antoine Tshilombo. Kwa nini? Tshilombo alivyokuja, alipofikia sasa hivi tumsaidie, tumsupport. Kwa nini tufanye hivyo? Watoto wa Uvira zamani walikuwa na uoa ovyo, ukishikwa na polisi unapigwa, huyu ni mai mai, huyu ni hivi. Amesema hapana bwana, hao sio wa mai mai, hawa ni wazalendo, ni watu autochtone, wanatetea nchi yao kwa kuweza kuporwa na wengine na wageni. Kwa hiyo ndio hicho walichofanya, na ndio maana sisi tunamsupport, tuko nyuma ya Monsieur le Président de la République, Son Excellence Felix Antoine Tshilombo.
CUSN bado ni chama kipya katika tarafa la Uvira, kimekuwa katika mikoa mbalimbali. Tayari kina wagombea viti vya ubunge kwenye ngazi ya kitaifa na kimkoa ndani ya tarafa za Uvira, Fizi, Kivu Kusini na mikoa jirani ya Tanganyika, Kivu Kaskazini na Ituri.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment Iyamba Letu DC kwa ajili ya.